Takribani miaka 60 ya huduma hakika haikuwa rahisi. Wengi walijitoa hata kufikia sisi kuaminiwa na takribani watu milioni 65 kila siku.
Kwa hakika miaka 60 ni kipindi kirefu. Ninakumbuka wakati sisi tunaanza kwa wimbo ule maarufu wa La Cucaracha. Ilikuwa ni hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani ikitangaza kutoka mjini Cologne, shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani. Na leo ni hii ni DW kutoka mjini Bonn. Katika kuadhimisha miaka hii 60, hatuna budi pia kuwakumbuka wale wote waliotangulia na ambao walitoa mchango mkubwa katika kuijenga idhaa hii. Hali kadhalika hivi sasa mimi nikiwa ni mstaafu, sina budi kuwashukuru nyinyi mlioko wakati huu ambao mnaendelea kuhakikisha idhaa ya Kiswahili inabakia kuwa sio tu chombo kinachosikika, lakini pia chenye kuaminika.
Tumekuwa nawe katika nyakati muhimu ambazo zimeingia kwenye historia ya dunia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Maziwa Makuu.
Kazi ya tasnia ya habari ni kazi muhimu katika jamii yoyote, hasa huko Afrika Mashariki. Tumechangia vikubwa katika kuleta mwamko mkubwa wa habari na pia kuelimisha wasikilizaji wetu na pia kuwaburudisha.
Hatukuishia kukuhabarisha tu, tumejibu maswali ya wale waliotaka kutufahamu zaidi nje ya matangazo katika nyakati za analogi na sasa dijitali.
Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kushughulikia barua za wasikilizaji, kujibu yale yote ambayo wanayotaka kuyajua kuhusu matangazo ya idhaa ya Kiswahili. Idhaa ya Kiswahili imetimiza miaka 60 sasa. Hongera watangazaji wote kwa kuliendesha gurudumu hili kwa ufanisi.
Ahadi yetu, tunavuma pamoja kwa kishindo.